Nilitekwa nyara na watu wanaotaka fedha ya haraka haraka bila kuifanyia kazi. Wakaniambia weka hapa huu mkono, nikakatwa hivi vidole viwili hivi kama mnavyoona.
Na upande huu pia.
Huku sasa hii niliona ni afadhali kuliko hii ya kupondwa pondo na nyundo.
Upande wa ya kugonga.
Hii walikata kwa shoka tu kap, vidole vikatoka huko. Hiyo ni maumivu,
Kwa hiyo upande wa kushoto akakata viwili.
walikata viwili.
Ni daktari kama nilivyosema, ni daktari wa binadamu, na tofauti na watu wengi wanavyofikiria, ni msomi wa hali ya juu sana. Ana digrii 4, takribani 4 ambazo amezipata Urusi, na digrii 4 ina maana kwamba alisoma zaidi ya miaka 10 akiwa darasani kuchukua madigrii yote hayo. Na amesema kwamba adui ujinga, falsafa ya Mwalimu Nyerere alikuwa tayari kesha itimiza. Sasa alikuwa anaingia kwenye falsafa nyingine ya umaskini, na mmemsikia kwamba alianzisha kampuni yake kule ambayo ilikuwa inashughulika na kemikali za viwandani.
Adui maskini.
Sasa Dokta, labda utueleze au waeleze watazamaji wetu kwamba mipango yako ya sasa hivi au ilikuwa kuwaje mpaka sasa ukaamua kwamba urejee nyumbani wakati ulishaweka makazi kule na ulishajiimarisha kidogo kule, kama hivyo ulikuwa na viwanda, kampuni ilikuwepo pale, ilikuwa kuwaje sasa ikatokea ukarudi nyumbani kama tunavyokuona sasa hivi?
Na unasema kwamba kule kampuni bado inaendelea kufanya kazi.
Yeah.
Sasa inafanya kazi kivipi na wewe uko hapa?
Nilikuja hapa sio kifuraha, nilikuja hapa, niliingia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2005 kwa mara ya kwanza baada ya kuwa kidnapped Urusi. Nilikuwa kidnapped, kwa Kirusi mnaita, kwa Kiswahili mnaita kutekwa nyara bila shaka.
Kutekwa
Kutekwa nyara.
Yeah.
nyara hizi
Kwa hapa kwetu.
Nilitekwa nyara na watu wanaotaka fedha ya haraka haraka bila kuifanyia kazi. Ingawa na pengine utekaji wa nyara nao ni kazi. Kwa hiyo nilitekwa nyara mwezi wa 6 mwaka 2004, watekaji wa nyara wakidai niwape 1.5 milioni alafu wataniachia.
Ya milioni 1 ya Kirusi.
No.
Ya kwetu hapa.
Dola za Marekani.
dola za Marekani.
Ah, dola za Marekani.
Ya kwetu kule hakuna atakayehitaji.
Okay.
Sawa.
Dola za Marekani wanaomba, walikuwa wakiomba 1.5 milioni, nikiwapa hizo wananiachia. Ile nashuka tu kwenye gari hivi, kuna kijana mmoja ambaye simfahamu ananisemesha kitu ambacho sikielewi.
Ndio.
Nikamwambia ananisemesha kwa Kirusi.
Kirusi. Lakini uko unaelewa Kirusi.
Hiyo naiongea kama lugha ya kuzaliwa nayo.
Sawa.
Nikamwambia bwana mdogo, nafikiri umekosea unaye mwadresi. Ya, akawa ananisemesha kitu ambacho sikumuelewa, mimi simfahamu, anachoniongelesha sikielewi. Nikamwambia bila shaka ulikuwa unahitaji kumwadresi mtu mwingine, sio mimi.
Yes.
Kumbe ile kunisemesha yule ilikuwa ni kama kunikeep busy. Wenzake wasogea ambao walikuwa wamebana sio mbali kutoka kwake. Mara ghafla nikaona wameshakuwa watatu, na mwingine sasa anatokea kwenye ule mlango ambao mimi naenda kwenye entrance ile ambayo naenda kuingia ili nipande kwenye flat yangu. Kumbe walikuwa wametengeneza makazi kwenye nyumba hiyo hiyo nayokaa kutoka nyumba nyingine, flat nyingine. Wamenistudy kwa muda mrefu, ninavyotoka kazini, ninapoenda kazini, ninapotembea, wamenistudy. Basi nikasukumiwa kwenye gari lililokuwa jirani jirani pale. Wanaomba 1.5 milioni waniachie. Mara ya kwanza sikuelewa hiyo 1.5 milioni, pengine wamefanya kazi kwenye kiwanda changu, labda hawajalipwa kule ndio maana wamekuja kunisubiri hapa. Nikauliza kwamba nyie mmefanya kazi gani ambayo hamjalipwa na mnadai 1.5 milioni? Hilo swali hawakulipenda. Nikalimwa ngumi moja hapa kichwani, na amevaa huku kwenye mikono machuma hivi, akikugonga mara moja namna hii damu mara moja inalipuka.
Kawa nimeelewa kwamba nimeingia kwenye kikundi kisicho chenyewe. Kwa hiyo wakaendesha gari, wakati tupo kwenye gari ikachomolewa chupa ya vodka kubwa tu. Na mimi vodka kwa kweli sinywi, ni pombe kali ya aina yote sinywi. Mimi nikinywa ni bia moja na chupa moja, chupa moja ya bia basi kwa siku. Sasa hapa naambiwa kwamba kunywa hii chupa. Nikalazimisha ninywe hiyo chupa, nikamwambia jamani, mimi sinywi vodka, kunywa, huku nikipigwa. Basi nimekunywa mpaka kweli kaisha ile. Wame drive wakati sasa niko out of sense.
Mm.
Hujui unapelekwa wapi.
Kwa sababu sijui, kwa sababu mimi vodka kwangu ilikuwa ni zaidi ya uwezo wangu kiulevi. Kesho yake nimekuja kuzinduka niko kwenye shimo chini ya ardhi huko. Wananicheka kwamba wewe kana kupiga teke hata katoto kadogo naanguka. Mimi nawasikiliza tu sasa kinachoendelea. Ilishatokea kwenye TV nikaona matukio kama hayo mara nyingi. Kwa hiyo nilipojisikia na nilipojikuta na mimi tayari niko kwenye kikundi hicho, nikaelewa ni nini kinachoendelea. Ukiwapa wanakuua kufuta ushahidi, usipowapa watakuua tu. Maana utaenda kusema sema huko nini aliyokupata, nini kilichokupata. Sasa mimi nikaona kwamba hawa hapa mimi nimeshakufa, hela wasipate, wacha waniue tu, kwa sababu nikiwapa wataniua, nisipowapa wataniua. Basi hela lakini na wenyewe wasipate, waendelee na uuaji wao. Basi tukaendelea tangu siku ya kutekwa mpaka siku ya kufanikiwa kuwatoroka mimi, ili nichukua kama siku 28 hivi.
Kwa hiyo ulikaa mikononi mwao kwa siku 28.
Siku 28.
Mhm.
Na hizo siku 28 zote zilikuwa ni za mateso. Matukio ya kila siku sasa yalikuwa ni torturing ya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mazoezi yanayoitwa mazoezi ya vunja mbavu.
Mm.
Unafungwa mikono namna hii na miguu inafungwa, wanaku interrogate watu wawili, mmoja kulia mwingine kushoto.
Mm.
Unapokuwa unajibu swali la mmoja, wakati umejisahau, anakulima buti wa upande wa pili, sema
Mm.
utaleta hela, huleti. Ukigeuka kujibu huku, huyu naye anarudisha tena. Matokeo ya mazoezi ya vunja mbavu, mbavu tatu zilivunjika kulia, sorry, kushoto, na moja mpaka sasa haijaunga mpaka leo, hata nikigusa hivi mfupa bado umesimama hivi.
Oh. Mm.
Kulia zilivunjika mbili. Usiku wanaendelea na mazoezi mengine ya kunichangamsha kwamba ni wafanye haraka hao watu wa benki yangu kupeleka huko fedha. Na watu wa benki wanashtuka kwanza ukiwaambia kwamba peleka huko fedha, wanashangaa huyu kwa nini asije ku withdraw hapa?
Mm.
Amekuwa akifanya yote haya alafu leo anaambia kwamba pelekeni pahala fulani.
Lazima.
Hakuna benki itakayofanya namna hiyo kwa kukomandi kwamba peleka hela pahala fulani kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo benki nafikiri nao walielewa, wakawa hawatoi majibu ambayo yako ya kuwakatisha tamaa hawa watekaji.
Tamaa. Watekaji.
Yeah. Nimeendelea na mimi kujenga urafiki nao, kuwaweka matumaini kwamba mimi jamani sijakataa, ni benki tu, wakipeleka jamani chukueni chenu, mimi niachieni.
Mm.
Ingawaje nilikuwa nafahamu hapa haachiwi mtu hapa, ni kifo tu kimesha nivaa tayari. Ya 28
Mm.
walikuwa wamebadilika kidogo sura, hawataki tena kwamba tumekaa muda mrefu mno hatupati fedha. Hebu ongea nao. Kapewa simu ya kuongea nao, nikaongea nao.
Na baada ya maongezi kuonyesha kwamba wako serious na haya maswala, wakaniambia weka hapa huu mkono. Nikakatwa hivi vidole viwili hivi kama unavyoona.
Na upande huu pia.
Huku sasa hii niliona ni afadhali kuliko hii ya kupondwa pondo na nyundo.
Upande wa ya kugonga.
Hii walikata kwa shoka tu, kap, vidole vikatoka huko. Hiyo ni maumivu,
Kwa hiyo upande wa kushoto akakata viwili.
walikata viwili.
Mhm.
Nikaelewa kwamba hawa mabwana kwa kweli wako serious na hili swala. Nikazane na mimi na jinsi ya kuwatoroka, lakini ni ngumu ilikuwa.
Mm.
Okay, ilipofikia asubuhi yake kesho yake hiyo, kulingana na maongezi ya mimi na watu wa benki yangu, wakaamua wakaangalie hiyo fedha iliyoingia. Wanne wakatoka wakaangalie, nikabaki na mmoja. Sasa huyo mmoja amechoka usiku kucha, usiku kucha ananifunga waya negative huku huku anaweka positive, alafu anaweka kwenye socket ya umeme. Umeme ukinitikisa namna hii, anaangua kicheko. Wahahaha, linya linatikiswa na umeme.
Mm.
Amechoka. Sasa wenzake wametoka, akaona kwamba niweke kwenye pipa ili na yeye apumzike kidogo. Hilo pipa nilikuwa nimesha ristadi kwamba ukiweka mguu kwa staili fulani halifungi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo alipoamua kuniweka mle,
Kaweka mguu.
nikategeshea mguu namna hii, kama Mungu ameniambia tu, wala siwezi nikajidai kwamba nilikuwa mjanja mno. Amegonga gonga akahakikisha kwamba liko sealed, ngoja akapumzike.
Liko sealed.
Kaenda mbele yangu pale akalala, nikasikia tu
Anakoroma.
anakunywa, nikafahamu kwamba hayo sio maji, ni vodka inanyweka. Makaratasi anachana chana pale, nikafahamu hizo ni syringes zinatolewa jidunge dawa. Unasikia tu akifanya hivyo, naelewa kwamba huyo anajidunga dawa zake huyo, maana anajidunga mwenyewe, wala hahitaji mtu, hahitaji hata nesi, yeye mwenyewe. Nikafahamu kwamba vodka amekunywa, amejidunga madawa ya kulevya. Sasa je, nimpe muda gani atakuwa amelewa? Maana hapo alipo anaweza akawa na silaha, nikikurupuka tu anaweza akanilipua, hata kama hana nguvu za kunifata, lakini akibonyeza bastola haitanipa shida mimi kufa haraka, nitakufa haraka I mean. Kwa hiyo kilichofuata ni kwamba baada ya dakika 40 mimi nikalinyanyua lile lipipa nikaliweka chini
Taratibu.
eji, ingawaje sijawahi kuiprove, lakini naona kama ilifanya kazi. Nilikwisha ambiwa zamani kwamba mtu aliyesinzia ukimwangalia hivi anaamka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliamua nisimwangalie asije akaamka.
Mm.
Mlango ulikuwa jirani, nikaamua nisiuguse, kelele za ufunguo zitamwamsha, atabonyeza bastola yake alafu sitafika mbali. Kulikuwa na mlango wa jirani hivi, nikazunguka huko, umefungwa na kufuli, lakini makufuli yale ni aina fulani ambayo ukiwa ndani unaweza ukafungua, kutoka nje ndio lazima uwe na ufunguo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ndani nikafungua, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakutana na fensi sasa ya nyumba ya jirani. Kule kwa jirani kule kuna mijibwa mikali, na muda wote nilikuwa naisikia kibweta wakati nikiwa pale. Nikafahamu sasa nitapitia wapi, na hakuna jinsi nyingine isipokuwa ni hapo tu pa kupitia. Lakini pia nilishapewa sayansi ya kienyeji kwamba ukimwona
Kumkaribisha.